Ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Kuna neno moja ambayo inanijia na niko na haraka ya kuondoka, lakini nasema nikinyamaza naweza nikasahau. Tukisoma maandiko tutaelewa habari za Petro. Watu wengi wamekuwa kama vile Petro kwa wakati huu. Yaani Petro aliona Yesu akitembea juu ya bahari. Petro akamwambia Bwana, kama ni wewe, niruhusu nije kwako. Bwana akamwambia Petro, njoo. Petro alisimama na ujasiri. Petro alisimama na ujasiri, akaenda, akaanza kutembea juu ya bahari. Imani ilikuwa thabiti. Alikuwa na imani ilikuwa thabiti. Ikafika kipindi ambacho mawimbi ikakuwa mingi, zoruba ikakuwa mingi, mpepeo, hali ikakuwa mbaya sana. Petro akaanza kuogopa, akaanza kutetemeka, akaanza kuangalia mawimbi, olia kuangalia Yesu mwiko mbele yake mwanamuita. Petro akaanza kuzama. Bwana akamwambia Petro, wewe kwa nini umekuwa na mashaka mwenye imani haba? Kwa nini umekuwa na mashaka mwenye imani haba, Petro? Ndugu zangu, Mungu hapendake mtu awe na mashaka na yeye. Mungu anapendaka mtu wa imani, mwenye anasimama kwenye imani, kwenye msimamo. Yaani watu wengi wanaweza kusikia maneno mengi ya kuwatosha katika imani, ya kubarudisha nyuma. Watu mamingi wanaweza sikia mahabari zaidi za vita juu ya nchi ya Kongo. Binakuwa hivi, inakuwa madialoge, inakuwa hivi, wadui wamefika fasi fulani, wadui wamekamata fasi fulani, wadui wamekuwa hivi na hivi, mambo kama hivi, yale yanaenda yanarudi, mambo yanakuwa mengi. Kuna vita yenye iko ya media maki ya kurudisha watu nyuma, ya kuwakata msimamo. Na kama vile nilivyoambia ndugu zangu, vita ya Kongo haiko vita ya kawaida. Ni vita ambayo iko inapitikana mulimwengu wa roho, na walio kiroho wako wanasentire, wanajua hii siri. Haiko tu vita benye tuko tunaona kwa macho. Benye tuko tunaona kwa macho ni bidogo, lakini yenye biko mulimwengu wa roho ni bikubwa sana zaidi, na inahitajika watu wenye imani. Niliwaambia imani itatuokoa ndugu zangu. Imani haishindwake. Imani. Maana Petro alianza kuangalia chini, akaacha kuangalia mbele. Bamingi wanaanza angalia pembeni. Bamingi wanaanza angalia wanadamu. Bamingi wanaanza tilia tumaini yao kwa wanadamu. Wamingi wanaanza kutegemea Orient Occident. Oh, banaanza kutegemea wengine ulie kumtegemea Mungu. Mwenye haki ataishi kwa imani, hata nini ikue, hata vitu bibadilike je, hata mawimbi ifike je. Wamoja wanaweza kujiuliza, je, Mungu uko unatusikia? Je, Mungu ndio alituambiaka? Bamoja wanaanza dute. Kila mtu anajijua, mimi sijue mtu, lakini nimesikia neno hili linanijia. Mashaka imekuwa mingi, woga. Wengine wanasema ka ahaba mu lugha yetu ya Kibembe. Maki unaanza wengine asa kama bihamba mumashi, unaanza sikia manake na ukifuata kila habari, usimfuate kila aitaye, usifuate kila sauti, wewe baki kwenye msimamo. Baki imara mama, simama imara dada yangu, baba yangu, mama. Si tu mama, si tunaogopaka sana na kutetemeka. Tunapashwa kuwa imara. Mungu apendeke mtu wa kudute na yeye. Mungu apendeke mtu wa mashaka. Ya nasikia kabisa hiyo neno na ninasema siwezi linyamazia hapo. Kama uko na mashaka, tafadhali acha mashaka. Acha mashaka yako. Mashaka ni adui wa imani. Woga, hofu ni adui wa imani. Mwambie Yesu, nitie nguvu, nisizame, nishike mkono, nisizame. Mawimbi ni mengi, niokoe. Yesu atusaidie. Nile nilitamani kuambia ndugu zangu, jipeni moyo, jipeni moyo, jipeni moyo.